Na hivi leo basi tunaanza na taarifa ya kusikitisha huko nchini Tanzania ambapo Watanzania wanaomboleza kifo cha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad aliyefariki katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu baada ya kuugua COVID-19. Kulingana na naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo Zanzibar, Nassor Ahmed Mazrui, Maalim Seif atazikwa kesho Alhamisi kisiwani Pemba huko Zanzibar. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa mwenzangu Idi Uwesu kutuarifu zaidi yanayoendelea.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ameutangazia umma juu ya kifo cha Seif na kueleza kuwa kimetokea leo Jumatano majira ya saa 5 asubuhi wakati akiendelea na matibabu tangu alipohamishiwa hospitalini hapo Februari 9 mwaka huu.
Majira ya saa 5 na dakika 26 asubuhi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia. Maalim amefariki wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa tokea tarehe 9 Februari mwaka huu. Kwa niaba ya wananchi, nachukua fursa hii kutoa pole na salamu zangu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa, chama cha ACT Wazalendo na wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania, na kuwataka wawe na subira na ustamilivu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa.
Naye kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amezungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam ambapo ameeleza kuwa kifo cha Seif kimeacha pengo kubwa kwa chama na Tanzania kwa ujumla kutokana na haiba yake katika siasa na uongozi.
Maneno ambayo tunaweza. Najua taarifa hii itakuwa imeleta mshtuko mkubwa kwa wananchi wa Zanzibar, kwa wanachama wa ACT Wazalendo Tanzania nzima na kwa Watanzania. Naomba kuchukua nafasi hii kuwafahamisha Watanzania kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alitulea kiuongozi kwa namna ambayo tutaweza kuendeleza maono yake, fikra zake na nia yake.
Viongozi mbalimbali wametoa salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Maalim Seif Hamad. Rais wa Tanzania John Magufuli ametangaza siku 3 za maombolezo. Huko visiwani Zanzibar, katika ofisi za chama cha ACT Wazalendo, wanachama wamekusanyika hapa huku nyuso za huzuni zikitawala, wakimkumbuka kiongozi wao na mchango wake kwa Zanzibar.
Tumempoteza mtu muhimu sana katika Zanzibar yetu hii. Kwa hiyo tumerudi nyuma kiasi kikubwa sana bwana.
Naomba Wazanzibari wenzangu, nawaomba wana ACT, nawaomba wanawake wenzangu wote, tuwe na subra, tumuhitimishe mzee wetu kama vile ambavyo alitupenda na sisi tumpende. Maalim umri wake wote hakutumia ujana mpaka kafika uzee, kasimama kwa ajili ya kugombania haki ya Wazanzibari. Siku zote yeye alikuwa ni muumini wa kutaka haki na kutaka umoja.
Tunaliomba taifa jumla, hususan rais wetu Hussein Mwinyi akae na kiongozi atakayekuja kama alivyokaa naye Maalim Seif Sharif Hamad, akae kwa nchi hii kupata maslahi ya Zanzibar na watu wawe kitu kimoja, na neema na msimamo wake uwe ni ule ule mpaka hivi sasa.
Kwa mujibu wa taarifa ya chama cha ACT Wazalendo kuhusu kuugua kwa hayati Seif iliyotolewa tarehe 31 Januari mwaka huu, ilieleza kuwa alipata ugonjwa wa COVID-19 yeye pamoja na mkewe na wasaidizi wake na kulazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja ya Zanzibar kabla ya kuhamishiwa Muhimbili jijini Dar es Salaam.
Rais Dr. Mwinyi ametangaza siku 7 za maombolezo visiwani Zanzibar na taarifa za mazishi zitatolewa baadaye. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Ama kwa hakika ni pigo kubwa kwa Tanzania. Na ufuatao sasa basi ni wasifu wake zaidi. Maalim Seif aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar alianza harakati za kugombania haki tangu angali kijana mwanafunzi. Alikuwa miongoni mwa Wazanzibari waliozuiwa kuendelea na masomo ya juu kwa karibu miaka 9 kwa kukataa kufanya kazi ya umma kutokana na kuondoka kwa maafisa wa utawala wa kikoloni wa Uingereza mwaka 1964. Lakini baadaye alihitimu na kupata shahada ya kwanza ya sayansi ya siasa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Muda mfupi baada ya kuhitimu masomo ya juu, aliingia katika siasa akiwa na ujumbe wa Baraza la Mapinduzi na kuteuliwa waziri wa elimu, akiwa pia mbunge katika Bunge la Taifa la Tanzania. Akiwa mwanachama wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, alikuwa waziri wa uchumi na waziri kiongozi wa Zanzibar kati ya mwaka 1984 hadi 1988. Alifukuzwa kutoka chama cha CCM baada ya kutofautiana na viongozi wa juu kuhusu masuala ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika. Na kuanzia hapo ndipo alipojikuta zaidi katika siasa za upinzani baada ya kuanzishwa kwa siasa za vyama vingi nchini Tanzania mwaka 1992. Aliwania na kushindwa katika uchaguzi wa rais wa Zanzibar mara 6 kuanzia mwaka 1995 hadi uchaguzi wa mwisho 2005. Mara zote hizo Maalim Seif alidai kuwa alishinda uchaguzi hizo ila aliibiwa ushindi. Mwaka 2000 ndio alishuhudia ghasia kubwa baada ya kushindwa, na kwenye maandamano ya Januari 2001 wafuasi 45 wa CUF waliuawa na wengine kukimbia uhamishoni. Makubaliano yaliyofahamika kama mwafaka yalifikiwa na kufanywa mageuzi ya katiba juu ya kushirikiana madaraka. Lakini baada ya awamu moja makubaliano hayakuendelea na Maalim kuendelea kugombania kiti cha rais na kushindwa tena katika uchaguzi wa mwaka jana. Lakini katika hekima na juhudi zake za kutafuta umoja Zanzibar, alikubali alipoalikwa na Rais Hussein Mwinyi kujiunga na serikali na kuwa makamu rais wa kwanza, licha ya kulaumiwa na baadhi ya wafuasi wa chama chake. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.